Yes, wataalamu wa mambo wanasema wanavyuo wanapokutana shughuli mbalimbali zinafanyika. Haya ni mashindano ya wanavyuo ikiwashirikisha taasisi inayowasimamia ZAHILFE kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri kabisa. Tuko hapa sehemu ambako maandamano yanaanzia kuelekea uwanja wa Mau kwa ajili ya mechi kubwa kabisa, mechi ya fainali inayohusisha mahasimu wa vyuo viwili kati ya chuo cha Zanzibar University pamoja na the Mwalimu Nyerere, chuo cha Mwalimu Nyerere, kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere inafahamika hivyo. Niko na mwenyekiti wa ZAHILFE ambaye yeye tunazungumza naye kuhusiana na shughuli nzima. Hongera sana kwa shughuli hii kwanza.
Asante sana.
Sawa, nini ambacho ni cha tofauti sana kwa mwaka huu?
Tumeboresha kwa kweli, kuanzia namna ya uendeshaji mzima wa mashindano, tumeongeza idadi ya michezo, lakini pia tumeongeza zawadi na hamasa imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo ni tofauti sana kulinganisha.
Ukisema hamasa kubwa, nini ambacho unamaanisha kwa mtu ambaye anakutazama?
Nikisema hamasa nakusudia ni kwamba mwitikio wa watu kama ambavyo mlikuwa mkiona viwanjani kuanzia siku ya ufunguzi na mechi nyingine ambazo zilikuwa zikiendelea. Kwa kweli idadi kubwa ya watu, kwa hiyo namaanisha ni mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana.
Mashindano ya mwaka huu hamasa kubwa imeletwa kwa sababu ya michezo, lakini pia nimeona na kauli mbiu ya uchumi wa bluu. Kwa nini hasa mmekuja na hamasa hiyo ya uchumi wa bluu?
Najua kama wasomi katika nchi tunakuwa tuna jukumu la kusemea mazuri ya serikali. Tunaona kwa kweli Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anajitahidi sana kusaidia vijana na anapublish sana hii sekta ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo tumeona tuende na kauli mbiu hii ni uchumi wa bluu, lakini pia tumezungumzia Zanzibar ya kijani, tukiwa tunamaanisha yani mazingira, tudumishe mazingira na upandaji wa miti.
Kama wanachuo dira na dhamira ya kuendeleza mashindano haya leo mnatamatisha, lakini kwa mwaka unaokuja namna gani mnajipanga tena?
Kwa kweli kama ambavyo nimewaambia, yani ni back to back, yani ikiwa hii tumefanya bora, inayofuata itakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo wategemee kwamba hiki ambacho wamekiona leo ni actually ni bora, lakini itakuwa bora zaidi mwakani, Mungu akipenda. Ni mwendelezo kaka.
Karata yako unaitupa wapi leo? Mwalimu Nyerere, ZU, wewe pia ni Mwalimu Nyerere. Mimi nashangaa
Kaka, swali ni la kichokozi.
Kwa nini?
Bwana, hapana, hapana. Mimi kwa nafasi yangu ya mwenyekiti nasubiri mshindi atangazwe ndio nitazungumza.
Lakini moyoni tayari una nafasi yako.
Hapana, hapana. Unajua nini? Mwalimu Nyerere ni timu bora kabisa. Yaani kitendo cha wao kufika fainali inamaanisha kwamba wamejitahidi na wako vizuri. Lakini na ZU na wako vizuri zaidi. Sina maana wako vizuri zaidi ya Mwalimu Nyerere. Zote ni timu ambazo leo tunategemea yani kitachimbika.
Wanachuo ambao wanategemea sasa hivi kuja uwanjani ambao pia tunaanza nao hapa kwenye matembezi haya, nini ambacho unawaambia na nini ambacho unawaasa cha mwisho?
Kwa kweli ni waase tu wanafunzi wote na washiriki wote wa maandamano haya. Haya ni maandamano ya amani ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hivyo basi tuwe watulivu njiani, tutembee kwa amani kama kauli mbiu yetu ilivyo hii, basi tukaimarisha. Alafu kingine nimesahau nikwambie kabisa, katika zawadi za leo mshindi wa kwanza pia tutampa na miti akapande katika chuo chake.
Umetisha sana.
Asante sana.
Bwana, shukrani sana. Tuko hapa kwenye matembezi kama unavyoona, shughuli kubwa ni kwenda kushuhudia kipute, fainali kubwa ambayo inapigwa katika uwanja wa Mau. Mimi na wewe tunakusafirisha vizuri kabisa, hatuna shida yoyote ile. Leo ni kuona kati ya ZU na Mwalimu Nyerere nani atachukua ndoo katika mashindano haya ambayo ni mwendelezo yanafanyika hapa, na mwaka huu yamekuwa ni tofauti, japokuwa wanaanza na matembezi na kila kitu kama unavyoona vibe ya hao wanafunzi ambao wamefika hapa na kila kitu kiko vizuri kabisa. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuk Online TV.